Habari na angalia kwa ishara. Michael alikuwa mmoja wa Waafrika wa kwanza kuwa rubani wa shirika la ndege la Afrika Mashariki, East African Airways, baada ya Tanzania kupata uhuru mwaka 1961. Michael alifanya kazi kwa muda mfupi na shirika la Air Tanzania ambalo lilikuwa jipya kwa wakati huo, na alikuwa mmoja wa watu muhimu katika uanzishwaji wa shirika hilo.
Tunatoa pole sana kwa familia ya ndugu yetu Michael Shirima ambaye alikuwa ni Mkristo mwenzetu, tunasali naye hapa parokiani. Mzee amesali nasi kwa muda mrefu, amekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya parokia hii, hasa katika ujenzi wa kanisa na mambo mengine mengi ya maendeleo ya parokia hii.
Ndugu marehemu tulikutana naye tarehe 28 mwezi wa 5 akiwa anazungumza na watu kuhusu kitabu chake. Nikapata nafasi ya kumuuliza swali, ndugu Shirima, ungepewa nafasi ya kuishi tena, ungesahihisha nini katika maisha yako? Akasema, nothing. I've lived enough, I've done enough now. Hilo lilinigusa sana, hasa nikielewa kwamba kuna mtu mmoja alisema siku moja, live full and die empty. Ishi maisha yako ukitenda yale yote ambayo unaweza kutenda, ambayo Mungu amekupa nafasi ya kutenda, ili siku ya kwenda usiwe umebakiza chochote ambacho hukutenda.
Marehemu Mzee Shirima ameanzisha uwekezaji wake hapa Arusha, na hata alipoanzisha shirika letu la ndege la Precision Air lilianzia hapa Arusha. Nafikiri wakati mtoto wake alikuwa anazungumza, alielezea kwamba alianza na kazi ya kunyunyizia dawa mashamba, lakini mnamo mwaka 1993 basi shirika la ndege la Precision Air lilizaliwa rasmi, na hadi kifo chake shirika letu sasa lina takriban miaka 30 ikitoa huduma mbalimbali hapa nchini na ajira na mambo mbalimbali ambayo yanaendana na mambo haya.
Kati ya watu walioleta utalii hapa Tanzania, hata hapa Arusha, ni Michael Shirima. Kwani watalii wangekuja Mombasa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, au wangeenda tu yale ma TBS ya zamani kwenda Zanzibar, wangeendaje Serengeti? Shirika la ndege Precision linastahili kutambulika hapa nchini kama shirika ambalo lilisimama wakati ATC vichwa vimetoka icon kuchukua watalii kutoka Dar es Salaam kuleta Arusha, kwenda Serengeti, kwenda Zanzibar. Na in fact limetoa na huduma wakati mwingine kumchukua Mwalimu Nyerere kutoka Butiama kuja Arusha kwa ajili ya negotiation za amani kurudi. Taifa hili limepoteza icon kwa sababu huyu mwamba amelala hapa, na yeye kwa sababu ya baba yake alivyomfunza, kitabu chake amekiita On My Father's Wings. Leo mwamba amelala. We want all to be on Shirima's wings. We need more Shirimas. Nchi yetu inahitaji Shirima wengi zaidi. Biashara, waaminifu, wabunifu, jeuri. Tunahitaji sote tuwe wajeuri kusimamia kuendeleza uchumi wetu. Afrika inahitaji Shirima wengi zaidi. Tunamshukuru Mungu sana na najivunia kwamba tuna huyu tena mroho, huyu mtu wa roho kweli kweli, lakini ambaye ameacha icon Afrika na dunia nzima. Pumzika kwa amani, mwamba.
Elekezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nije kutoa salamu zake. Kwanza maneno yake anasema alimfahamu Mzee Shirima yeye akiwa waziri Zanzibar anayesimamia masuala ya utalii. Ndio alipata fursa kubwa zaidi ya kumfahamu Mzee Shirima, na anasema yeye siku zote alikuwa hawezi kumlinganisha mambo anayofanya na jinsi alivyo. Alikuwa anamuona mtu rahimu, rahisi sana, na siku zote iko kitu kinamshangaza, na yeye anasema katika kitu anachosikitika baada ya kusikia msiba wake kwamba alimuomba awe mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kitabu chake akashindwa. Iko ni kitu anakikumbuka sana.
Mheshimiwa Rais vile vile amesema Mzee Shirima ni kiongozi, bahati mbaya, lakini anasema yeye ni kiongozi ambaye ingewezekana angekuwa ni mfano wa kuigwa na wengi. Mtu anafanya mambo makubwa, lakini humuoni kutaka kujulikana kwa hayo, alikuwa anapenda kuigusa jamii moja kwa moja. Lakini pili, Mheshimiwa Rais amesema alikuwa mzalendo sana, sababu yeye alisimamia sekta ya utalii nyakati ambazo sekta hii ya usafiri wa anga ikiwa na mitikisiko, yeye alisimama. Mheshimiwa Waziri Profesa Mkunda amesema, Mheshimiwa Rais naye anasema kuonyesha uzalendo mkubwa sana. Ingekuwa rais kuachana na kupiga biashara, lakini yeye kwa uzalendo alisimama na kuchangia kwenye maendeleo na uchumi wa nchi kwa nafasi hiyo. Basi maelekezo hayo na salamu hizo za Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha kwa utaratibu kwa askofu, siwezi kuongeza mengine, ingawa na sisi tumeguswa sana kama serikali ya mkoa. Nyakati zote Mzee Shirima alikuwa anatuita, wakati mwingine anakupigia simu, bwana mdogo, uko wapi? Niko ofisini. Ngojea nije. Namwambia mzee nikufuate, anasema hapana. Anakuja, anakaa wana hao, anazungumza, anakushauri katika namna ambayo usingetegemea awe mtu wa aina ile. Kwa Mzee Shirima kwenye mkoa wetu, kwenye nchi yetu, ni alama ambayo haiwezi kufutika. Bwana alitoa na sasa Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.